Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaonifuatilia kwenye clips zangu, posti zangu za Ibunji Online TV. Siku ya leo nimewaletea ubani huu ambao unafahamika kwa jina la ubani mashtaka au ubani mushtaka. Ndugu zangu, ubani huu kwa mwonekano unaonekana kwa rangi ya kijivu kama unavyotazama ukiwa katika large particles, na ukiwa katika small particles unakuwa wa mfumo huu wa ungaunga. Kwa hiyo popote utakapopata ubani huu, naomba tufahamu kuwa una kazi nyingi nyingi. Walioanzisha ubani huu waliuweka kwa mahususi ya kushtaki mambo ambayo unaona yanafeli, mambo ambayo unaona hayaendi. Sasa moja kwa moja niende kwenye somo langu ambalo nimewia kulitoa juu ya ubani huu ubani mashtaka. Ndugu zangu, moja, ubani huu mashtaka unatumika kushtaki kesi kama inakusumbua mahakamani. Ukiona umeshtakiwa, unakosa liko mahakamani mbele ya sheria, mbele ya dola. Kwa hiyo mwenendo wa kesi unaona huuelewi elewi. Ukitaka kesi iishe kwa amani, basi tumia kuchoma udi huu asubuhi, kuchoma udi huu jioni, muda wa siku 7, na kuambia kesi hiyo itaisha kwa amani inshallah. Lakini pia kuna wengine pia ubani huu mashtaka pia wanaweza wakatumia kuvuta wapenzi kama aliyekuacha. Mathalan, wewe ni mwanamke unataka kumvuta mume wako aliyekuacha, basi unatumia huu ubani mashtaka kuchoma kwa manuizi, unanuia, unafanya, unachoma kwa mfumo wa kushtaki kwamba wewe fulani bini fulani, ewe ubani mashtaka, wewe unatumika kushtaki vitu kadha kadha kadha, mimi fulani bini fulani nimeachwa na mtu fulani bini fulani. Tumia kunuia kwa siku 14 na kwambia uamini usiamini, kama uliachwa na mtu, mapenzi yenu yatarudi, mapenzi yenu yatabamba, mtafurahia maisha, maisha mengine yataendelea. Lakini pia ubani huu pia unatumia kama umefutwa kazi. Unajua kuna wengine wanafutwa kazi kutokana na husuda za kichawi, kuna wengine pia huwa wanafutwa kazi pia kutokana na sihiri, lakini kuna wengine pia huwa wanafutwa kazi kutokana na misononeko na kuchafuliwa kimapepo, kimajini na kadhalika. Kwa hiyo kama uliwahi labda kuachishwa kazi, cha kufanya unafanya nini? Unatafuta ubani huu mashtaka, unatafuta pia mchekea, unatafuta mlipu, na pia unatafuta na dawa inaitwa itinginya. Dawa hizi unatumia kuchoma kwa manuizi au kujifukiza mwili mzima. Kama uliachishwa kazi, tafuta dawa hii, dawa ubani mashtaka, tafuta mlipu, mchekea na itinginya, tumia kujifusha kwa siku 14. Nakwambia kama uliachishwa kazi, ndani ya siku hizo, siku kadhaa, kazi hiyo inarejea, inaenda kubamba tubamba. Lakini pia ubani huu mashtaka pia unatumika pia kumhamisha adui. Kama mahali unapoishi kuna adui anakuandama andama, tumia ubani huu mashtaka. Tafuta na udi aina ya udi huu hapa kama mnavyoona udi huu hapa. Kama mtaani hapo kuna adui ambao unatamani ahame, basi tafuta udi huu, udi wa Metroflora, tumia kuchoma na ubani huu muda wa mwezi mzima, nakwambia huyo mbaya wako hapo mtaani kwako atahama. Lakini pia kazi nyingine pia ya ubani mashtaka pia unatumika kusuluhisha mathalani mtoto anaye shituka shituka usingizini. Kwa hiyo kama una mtoto anashituka shituka usingizini, tafuta ubani huu mashtaka, tafuta pia na kifimbo cha mtulatula, tumia kufunga vitu hivi kwa pamoja na kitambaa cheusi, mwekee kwenye kichwa anapolala. Nakwambia mtoto atakuwa ashituki shituki, si mtoto tu, hata mtu mzima, hata pia mzee. Kama unaona una asili pia ya kushituka shituka usingizini, basi unatafuta ubani huu mashtaka, unatafuta na kifimbo cha mtulatula, unavifunga vyote kwa pamoja na kitambaa cheusi, unatumia kuweka kwenye mto humo ndani. Kama huu unaota mandoto ya ajabu ajabu, kama unashtuka shtuka usingizini, hali hizo zinapotea kabisa. Lakini pia kazi nyingine ya ubani huu mashtaka pia unatumika pia kulipwa deni lako. Kama kuna mtu amekudhulumu, alikuja kukopa pesa Alivyokuja kukopa pesa anagoma kurudisha au harudishi kwa muda mwafaka, basi tumia ubani huu mashtaka kushtaki huyo mtu ambaye wanamdai. Mwenyezi Mungu atamkumbusha wajibu wake na hatimaye atalipa bamba tu bamba. Kwa hiyo ubani mashtaka unatumika kushtaki kila aina ya kitu kibaya ambacho unaona kinaenda tofauti na wewe ambavyo ulitarajia, tofauti na wewe ambavyo ulikuwa unahitaji. Na pia ubani huu pia mashtaka unatumika pia kwa vipengele kama kuna upo kwenye mahusiano, mahusiano yako hayaendi, mahusiano yako yamelala, umeachwa bila sababu, upo kwenye mahusiano mwenza wako hamtunzi mtoto wenu, au upo kwenye mahusiano mtu mwingine amekuibia mwenza wako, basi tumia kushtaki ubani huu na mayai visa, na kwambia mambo yataenda kama kawaida. Kwa leo niishia hapa, lakini yote kwa yote tujifunze kwamba ubani mashtaka unatumika kushtaki jambo lolote lile baya ambalo unaona linaenda tofauti na vile lilitakiwa. Naomba muweze kusubscribe video zangu, msubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, ulike pia na pia mshare na kwa wenzenu, ili watu wengi watazame, watu wengi wajifunze. Na pia napatikana niko Njombe mjini, mtaa wa NZENGE, katika barabara ya Chalinze. Namba hizo unazoziona ni namba zangu mwenyewe, lakini pia natoa huduma za kutibu maradhi haya kama unavyoyaona. Kwa hiyo kama unasumbuliwa miongoni mwa maradhi haya, basi nawakaribisha nipate kuwahudumia. Na dawa ambayo inatibu maradhi haya pia unayoyaona ni hapa pichani. Kwa hiyo ni dawa ambayo ina uwezo wa kukupa majibu ndani ya siku 2 tu. Amini usiamini, dawa hii ndugu zangu ina uwezo wa kukupa majibu ndani ya siku 2 tu unapoanza kuitumia. Kwa hiyo utaitumia dawa kama una maradhi haya yanayokusumbua. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Leo tupo kwa hisani ya ubani mashtaka. Naombeni mkautumie ubani huu mushtaki mambo yenu yaliyolala, mushtaki misheni zenu ambazo zinasinzia, mushtaki kila aina ya kitu kibaya ambacho kinakukumba na usingependa kitokee tena. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaonifuatilia kwenye clips zangu, posti zangu za Ibunji Online TV. Siku ya leo nimewaletea ubani huu ambao unafahamika kwa jina la ubani mashtaka au ubani mushtaka. Ndugu zangu, ubani huu kwa mwonekano unaonekana kwa rangi ya kijivu kama unavyotazama ukiwa katika large particles, na ukiwa katika small particles unakuwa wa mfumo huu wa ungaunga. Kwa hiyo popote utakapopata ubani huu, naomba tufahamu kuwa una kazi nyingi nyingi. Walioanzisha ubani huu waliuweka kwa mahususi ya kushtaki mambo ambayo unaona yanafeli, mambo ambayo unaona hayaendi. Sasa moja kwa moja niende kwenye somo langu ambalo nimewia kulitoa juu ya ubani huu maubani mashtaka. Ndugu zangu, moja, ubani huu mashtaka unatumika kushtaki kesi kama inakusumbua mahakamani. Ukiona umeshtakiwa, unakosa liko mahakamani mbele ya sheria, mbele ya dola. Kwa hiyo mwenendo wa kesi unaona huuelewi elewi. Ukitaka kesi iishe kwa amani, basi tumia kuchoma udi huu asubuhi, kuchoma udi huu jioni, muda wa siku 7, na kwambia kesi hiyo itaisha kwa amani inshallah. Lakini pia kuna wengine pia ubani huu mashtaka pia wanaweza wakatumia kuvuta wapenzi kama aliyekuacha. Mathalan, wewe ni mwanamke unataka kumvuta mume wako aliyekuacha, basi unatumia huu ubani mashtaka kuchoma kwa manuizi, unanuia, unafanya, unachoma kwa mfumo wa kushtaki kwamba wewe fulani bini fulani, ewe ubani mashtaka, wewe unatumika kushtaki vitu kadha kadha kadha, mimi fulani bini fulani Nimeachwa na mtu fulani bini fulani. Tumia kunuia kwa siku 14 na kwambia uamini usiamini, kama uliachwa na mtu mapenzi yenu yatarudi, mapenzi yenu yatabamba, mtafurahia maisha, maisha mengine yataendelea. Lakini pia ubani huu pia unatumia kama umefutwa kazi. Unajua kuna wengine wanafutwa kazi kutokana na husuda za kichawi, kuna wengine pia huwa wanafutwa kazi pia kutokana na sihiri, lakini kuna wengine pia huwa wanafutwa kazi kutokana na misononeko na kuchafuliwa kimapepo, kimajini na kadhalika. Kwa hiyo kama uliwahi labda kuachishwa kazi, cha kufanya unafanya nini? Unatafuta ubani huu mashtaka, unatafuta pia mchekea, unatafuta mlipu na pia unatafuta na dawa inaitwa itinginya. Dawa hizi unatumia kuchoma kwa manuizi au kujifukiza mwili mzima. Kama uliachishwa kazi, tafuta dawa hii, dawa ubani mashtaka, tafuta mlipu, mchekea na itinginya, tumia kujifusha kwa siku 14. Nakwambia kama uliachishwa kazi, ndani ya siku hizo, siku kadhaa, kazi hiyo inarejea, inaenda kubamba tubamba. Lakini pia ubani huu mashtaka pia unatumika pia kumhamisha adui. Kama mahali unapoishi kuna adui anakuandama andama, tumia ubani huu mashtaka. Tafuta na udi aina ya udi huu hapa kama mnavyoona, udi huu hapa. Kama mtaani hapo kuna adui ambao unatamani ahame, basi tafuta udi huu, udi wa Metroflora, tumia kuchoma na ubani huu muda wa mwezi mzima, nakwambia huyo mbaya wako hapo mtaani kwako atahama. Lakini pia kazi nyingine pia ya ubani mashtaka pia unatumika kusuluhisha mathalani mtoto anaye shituka shituka usingizini. Kwa hiyo kama una mtoto anashituka shituka usingizini, tafuta ubani huu mashtaka, tafuta pia na kifimbo cha mtulatula, tumia kufunga vitu hivi kwa pamoja na kitambaa cheusi, mwekee kwenye kichwa anapolala. Nakwambia mtoto atakuwa ashituki shituki, si mtoto tu, hata mtu mzima, hata pia mzee. Kama unaona una asili pia ya kushituka shituka usingizini, basi unatafuta ubani huu mashtaka, unatafuta na kifimbo cha mtulatula, unavifunga vyote kwa pamoja na kitambaa cheusi, unatumia kuweka kwenye mto humo ndani. Kama huu unaota mandoto ya ajabu ajabu, kama unashtuka shtuka usingizini, hali hizo zinapotea kabisa. Lakini pia kazi nyingine ya ubani huu mashtaka pia unatumika pia kulipwa deni lako. Kama kuna mtu amekudhulumu, alikuja kukopa pesa, alivyokuja kukopa pesa anagoma kurudisha au harudishi kwa muda mwafaka, basi tumia ubani huu mashtaka kushtaki huyo mtu ambaye wanamdai. Mwenyezi Mungu atamkumbusha wajibu wake na hatimaye atalipa bamba tu bamba. Kwa hiyo ubani mashtaka unatumika kushtaki kila aina ya kitu kibaya ambacho unaona kinaenda tofauti na wewe ambavyo ulitarajia, tofauti na wewe ambavyo ulikuwa unahitaji. Na pia ubani huu pia mashtaka unatumika pia kwa vipengele kama kuna upo kwenye mahusiano, mahusiano yako hayaendi, mahusiano yako yamelala, umeachwa bila sababu, upo kwenye mahusiano mwenza wako hamtunzi mtoto wenu, au upo kwenye mahusiano mtu mwingine amekuibia mwenza wako, basi tumia kushtaki ubani huu na mayai visa, na kwambia mambo yataenda kama kawaida. Kwa leo niishia hapa, lakini yote kwa yote tujifunze kwamba ubani mashtaka unatumika kushtaki jambo lolote lile baya ambalo unaona linaenda tofauti na vile lilitakiwa. Naomba muweze kusubscribe video zangu, msubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, ulike pia na pia mshare na kwa wenzenu, ili watu wengi watazame, watu wengi wajifunze. Na pia napatikana niko Njombe mjini, mtaa wa NZENGE, katika barabara ya Chalinze. Namba hizo unazoziona ni namba zangu mwenyewe, lakini pia natoa huduma za kutibu maradhi haya kama unavyoyaona. Kwa hiyo kama unasumbuliwa miongoni mwa unasumbuliwa miongoni mwa maradhi haya, basi nawakaribisha nipate kuwahudumia. Na dawa ambayo inatibu maradhi haya pia unayoyaona ni hapa pichani. Kwa hiyo ni dawa ambayo ina uwezo wa kukupa majibu ndani ya siku 2 tu.
Amini usiamini, dawa hii ndugu zangu ina uwezo wa kukupa majibu ndani ya siku 2 tu unavyoanza kuitumia. Kwa hiyo utaitumia hii dawa kama una maradhi haya yanayokusumbua. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Leo tupo kwa hisani ya Ubani Mashtaka. Naombeni mkautumia ubani huu, mushtaki mambo yenu yaliyolala, mushtaki misheni zenu ambazo zinasinzia, mushtaki kila aina ya kitu kibaya ambacho kinakukumba na usingependa kitokee tena. Asanteni sana.